Sana, mimi naitwa Mohamed Gawaza, na kama hakuwahi kusikia sauti hii basi ndo mimi mwenyewe hapa nayeongea. Unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu 0718567689 au 0684-863138. Mimi nahusika na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali au tofauti tofauti za viwandani. Masomo yote ambayo unataka kufahamu kuhusu sabuni za maji, sabuni za kipande, sabuni za unga, sabuni za magadi, lotions, batiki, mishumaa, chaki na mengine mengi utayapata kupitia chaneli yetu hii ya Kijasiriamali. Leo tuna mada ndogo sana mbele yenu. Tunataka tuangalie bei za malighafi za kutengeneza sabuni ya unga. Mtu anataka atengeneze sabuni ya unga lakini hajui aanze na shingapi, au hajui vifaa vinapatikana wapi, na hajui jinsi gani anaweza akatengeneza hiyo vitu vyote. Sasa kwa kupitia chaneli yetu sisi tunaweza kumsaidia mtu huyu aweze kufahamu kwanza bei za malighafi ni shingapi, zinapatikana wapi, na vipi akitaka atengeneze, anataka atengeneze kwa staili gani, atengeneze vipi. Haya yote utajifunza hapa hapa kupitia chaneli hii ya Kijasiriamali ya GawazaBrain. Cha msingi tu wewe ni kuchukua hizi namba zangu, zipo WhatsApp, na hizi zote zipo WhatsApp. Nipigie kwa WhatsApp au nipigie niulize kabisa swali kama hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini mara nyingi sana mimi wafanyaga sifanye vitu for free. Kwa hiyo unaponipigia unatakiwa ujue kabisa unaandaa hela mkononi. So unanipigia simu unaniambia ah bwana sijui na hivi na hivi. Mimi sipendi longo longo. Mara nyingi wewe tuna block, unafanya hivi na hivi. Mimi napenda kazi kazi. Ukinipigia kwa ajili ya kazi, sitaki longo longo. Kitabu kipo, kitabu nauza shilingi 7,000 kitabu. Kitabu nauza shilingi 7,000. Kwa hiyo kama unataka kitabu sema mimi nataka kitabu shilingi 7,000. Sio kitabu shilingi ngapi? Sio nini na nini na nini mama. Ah, sipendagi mama matatizo mengi. Gharama kitabu hii hapa. Wewe nipigie tufanye kazi. Haya, sulfonic acid, mtu anatengeneza sabuni ya unga. Sulfonic acid kwa mtu kama anatumia nusu atanunua kwa shilingi 3,000. Soda ash light kilo moja atanunua shilingi 2,000. Kilo moja. Sasa mimi ninachokuandikia hapa ni kitu ambacho nakuandikia wewe in general. Wewe utajua mwenyewe kama unataka nusu utasema, kama unataka robo utasema. Hii hapa ni kilo moja ambapo kwa shilingi hii 2,000. Pia natakiwa uwe na nansa. Nansa ambayo shilingi 5,000. Tena inakuwa ni gramu 500 ambayo inauzwa shilingi 5,000. Ndio. Alafu utakuwa na sodium metasilicate ambayo inauzwa shilingi 6,000. Mwingine anaweza kutumia hydrogen peroxide, japokuwa mimi siipendi sana sana. Lita moja shilingi 7,000. Hii kwangu mimi hapa sio muhimu sana. Mara nyingi hata siitumiagi kabisa sababu naona inaleta matatizo kwenye sabuni yangu. Alafu pia naweza nikatumia kitu kingine, optical brighter. Hii hapa inauzwa shilingi 5,000. Na yenyewe inakuwa ni gramu 500 gramu. Na vile vile mtu anaweza kutumia perfume. Perfume zinapishana sana bei. Zinaanzia kwenye 2,000 mpaka 3,000. Kwa hiyo mwenyewe unacheza hapo, unataka aina gani? Ukinitajia aina yako mimi naweza kukuingizia hapa. Lakini kwa kuwa hatuna haja ya kuhitaji majina yote kila aina ya perfume, tuweke tu bei yake kuanzia 2,000 mpaka shilingi 3,000. Kwa hiyo calculate hapa. Na vile vile mtu mwingine anatakiwa awe na granules ambazo zinauzwa shilingi 4,000. Alafu mwisho kabisa unatakiwa na sodium carbonate. Hii ndio yenyewe kabisa katika sabuni ya kipande ya sabuni ya unga. Hii inauzwa shilingi 3,000. Tumemaliza hapo. Kwa vingine vyote vilivyobakia huku vya ziada, lakini mpaka kufikia hapa ni mwisho kabisa. Unaona? Sasa kuna hivi vitu vili kama vichache sana. Unaona kama vitu vichache hivi, lakini ukivijumlisha bei inaenda juu. Unaweza kukuta unapata zaidi hata 23,000 hapo 25,000 unapata kabisa. Hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo. Au ngoja tujumlishe hapo haraka haraka kwa sababu muda upo. 3,000 na hiyo hapo. Tuchukue hizi hapa mbili. Kwa hiyo mbili 4,000 na hapa inakuwa jumla 7,000. Alafu huyu na huyu 11,000. 11,000 huyu na huyu, huyu na huyu 12,000, 10,000 na tuweke 2,000 hapa, 14,000, 18,000, 18,000, 21,000. Napata 39,000, lakini nitatoa hii hapa 7,000, Nitapunguza hapa kiwango cha metasilicate, nitachukua nusu. Kwa hapa nitapunguza kwa 3,000 na 7,000 nitapunguza shilingi 10,000. Naona nibakia na 29,000 hivi. Kwa hiyo unaweza kununua vitu kama hivi utaenda sabuni ya unga, lakini unapata kwa shilingi 29,000. Sasa vitu ni ghali of course. Yaani vitu vyote ni bei sana hivi. Kwa hiyo kama hujui jinsi ya kununua sabuni ya unga, kitabu kipo. Kitabu ni shilingi 7,000. Nimekwambia kitabu ni soft copy. Kwa kama unahitaji kitabu unaweza kunipigia. Nipigie ni time, mimi muda wote nafanya kazi usiku. Ukiendelea kunipigia saa 8 usiku kwa ajili ya kazi, mimi niko tayari kufanya. Jamaa mmoja alishaniahidi kunijaribu. Nipigia simu usiku, akapigia mimi sitapokea yani. Muda nyingi nipokee, kama sipokee simu naona nimechoka labda. Ila kuna muda mimi nipo fresh usiku, kazi inafanyika. Kitabu kipo shilingi 7,000. Namba zangu kama unahitaji kitabu, namba hizo hapo. Kitabu ni soft copy, unatumia sehemu yoyote ulipo. Haina haja ya kutumiana ma hard copy siku hizi, wala hajatoa hard copy. Tuna soft copy, japokuwa tunaibiwa sana, lakini namshukuru Mungu kinaenda vizuri, kinasaidia watu. Lengo ni kusaidiana, sio kuumizana. Ndio maana nikakufanyia bei nafuu kabisa shilingi 7,000. Kwa mtu ambaye anahitaji vifaa vyote, pigie vile vile namba zangu zipo hapo. Mimi ningependa mara nyingi unitafute moja kwa moja WhatsApp ili kuepusha matatizo ya kuongea ongea nini na nini. Nipigie kwenye WhatsApp muda wote naweza nikaipata message yako. Naitwa Mohamed Gawaza, till next time, thank you.